Welcome back to the second hour, and let's take you to Meru now, where we understand that five village mates who died after consuming illicit alcohol will be buried today. The post-mortem will be conducted in the morning. George Maringa is on this story from Meru. George Maringa, good morning. A sad incident indeed from Meru County.
Good morning, Brenda. Indeed, it is a sad day, a sad morning, especially for residents of Kirima Village, that is in Kalama Ward, Tigania East, where five village mates passed on last month after consuming a brew that is suspected to have contained or have contained some poison, as what they are saying as for now. The post-mortem is actually ongoing. It started right about 30 minutes ago. It was supposed to begin at around 7:30, but there have been some delays. So the first body has been operated on, then the post-mortem is ongoing, and they're trying to find out what especially happened or the circumstances under which five people from the same village passed on, including the owner, or rather whoever had prepared that drink. It is actually known as asali, right here in Meru. So it is a situation that has caused us more, that has raised more questions than answers, and they are wondering because it was sort of a party of about 40 people, and I understand that there was one container that contained the same alcohol, and again there was another sufuria that contained the same liquor, and so the five who consumed that one that was in the sufuria, the ones who passed on, and it was actually, they didn't pass away immediately. It took them some days, and there are actually some of them who have lost relatives. There is one who has lost two brothers, and there are others who have lost their relatives. And I'll speak to one of them who will be speaking to us to just give us the background or what happened on that fateful day. Asante sana kwa kuungana nasi kwa KTN News. Tuambie jina lako na unaishi wapi?
Kwa majina naitwa Rafael Machoki, mimi ni mkaaji wa kijiji ya Kirima, Karama Ward, Tigania East.
Tuambie matukio ya siku hiyo, kuliendaje hiyo tarehe 16th?
Tarehe 16 huyu ndugu yangu na wengine marafiki zao na hata huyo mgema wa hiyo pombe walienda wakasherekea kinywaji, na baada ya siku moja wakaanza kulalamika ati wamekuwa vipofu. Kwa hivyo tulishughulika, wakapelekwa hospitali na wakapatiwa matibabu, wakarudi nyumbani, lakini vile ilikuwa inaendelea, hali yao ilikuwa inadhoofika kila wakati. Sasa ndio tuliwaleta hapa Meru Referral and Teaching Hospital, wakaanza kushughulikiwa. Ndio my own brother alipass on 22nd September 2019.
Na kuna naambia kwamba ilikuwa sherehe hivi, kulikuwa na watu wengi, na unaweza jua ni nini haswa? Maanake naambia ni kama ile ambayo walibugia baadaye, huo mvinyo mwingine ndio ulikuwa ni kama una sumu kidogo.
Kwa kweli vile ilivyo, hao watu ilikuwa ni kama biashara hivi, lakini kwa sababu ni marafiki wa ulevi ndio walikuwa wanaenda kama hiyo kikundi ya hao walienda. Sasa vile tunasikia rumors, kwa sababu mimi si mlevi, naambiwa kulikuwa na sufuria tatu, ile walibugia ilikuwa kando, na ndio wale wote walikunywa hiyo sufuria ndio wote waliaga.
Kulingana na ama kumekuwa na uchunguzi wowote kuhusiana na kisa hicho, ama kumekuwa na mtu yote ambaye labda alijitokeza kusema kama aliongeza kitu tofauti kwa mvinyo?
Hiyo hatujapata, ndio tunataka postmortem ifanywe hapa, lakini cha kushangaza ni kwamba ati baada ya hiyo kutoka tarehe 16 wale wanahusika walipiga ripoti baada ya watu kufariki, ndio labda wale wanapaswa kujua kuchunga maisha ya watu walipiga ripoti tarehe 22 baada hiyo mkasa ya watu kuanza kufariki, wakati watu wawili walifariki.
Na mnatumai kwamba serikali labda ya kaunti ama mmeweza kupata usaidizi wowote kutoka kwa vituo vya serikali?
Kwa kweli tumeshukuru serikali ya Mheshimiwa Kiraitu, walituwaive ile mbili ya hospitali na hata wakagharamia Postmortem, na ndio leo tukaingia kushuhudia hiyo postmortem na baadaye tuende tuwapumzishe leo.
Naam, asante na pole kwa msiba. Indeed, Brenda, that is just a relative or a brother of one of the deceased who apparently consumed that liquor right here in Meru County. And it is something that has left many wondering what happened, because it was, as you have heard, it was a communal, they were consuming this liquor together, but those who consumed what was separate in a separate sufuria are the ones who passed on, including the one who made it. So it is a sad story, and the five will be, or the mass for the five will be held. It will be a mass funeral service at Kirima Village, that is in Tigania East, and later on each one will be buried to their respective homes. Brenda.
Thank you, George Maringa. I'm sure you'll give us more details as and when you get them. Our reporter George Maringa talking to us from Meru County.